The beginning, we warn you, video hii inatisha. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Binti huyu anajulikana kwa jina la Mande. Binti huyu aliamua ahamie huku maeneo ya porini na wanawe wa kiume wawili, na ndipo siku moja akaanza kusikia sauti za ajabu zinazotoka katika miti ambayo imezunguka nyumba hiyo. Akaona atege kamera katika kila mti iliyozunguka nyumba hiyo ili angalie sauti zile ni za kiumbe gani, na ndipo ilipofika nyakati za usiku kamera zile zikafanikiwa kunasa hiki. Siku hiyo siku kamera hizo zinajulikana kwa jina la Trail Cam zilifanikiwa kunasa sauti hiyo ya ajabu, lakini kiumbe hicho hakikuweza kuonekana kwenye kamera, na ndipo siku nyingine kamera zile zikafanikiwa kunasa sauti hizi. Tazama. Siku hiyo siku Mande alisikia kamera zile zilifanikiwa kumnasa bibi mmoja ambaye alikuwa anabisha hodi akisema kwamba let me in, akimaanisha nifungulie niingie, lakini matukio hayo hayakuishia hapo. Did you see it? Ukiangalia vizuri dirishani hapo utaona kama kulikuwa kuna kiumbe ambacho kilikuwa kinapita pita maeneo hayo, na kiumbe hicho kilikuwa hakionekani vizuri, na hata ukiangalia video hiyo vizuri utaona dirisha lile ni kama lilinyanyuka lote. Sio kwamba kiumbe hicho kilinyanyua kioo tu, hapana, bali kiliweza kunyanyua frame nzima ya dirisha hilo. Did you see it well? Ebana, Mande baada ya kutazama video hiyo, alipokwenda kuangalia kwenye CCTV kamera, alipokuta video hiyo aliogopa sana kwa kitendo hicho, na pindi alipotoka nje nyakati za usiku wa manane, pia alikutana na kiumbe hichi. Did you see? Mande baada ya kuona hayo ambayo yaliyonaswa kwenye trail cam aliogopa sana, na ndipo alipoona Posti video hiyo katika mtandao ya kijamii. Aliposti video hiyo katika mtandao wa TikTok. Haikutosha, aliamua kupigia simu polisi, na ndipo mapolisi walipofika eneo hilo. Walijaribu kukagua kila sehemu ya nyumba hiyo, lakini cha ajabu mapolisi wale hawakuweza kuona kitu chochote. Na ndipo Mandy alipozidi kuvurugwa zaidi, kwa maana hiyo ndiyo nyumba yake na trail cam zimefanikiwa kunasa hayo. Sasa kwa nini mapolisi hayo hawawezi kuona chochote? Na je, swali ambalo alibaki akiwauliza watu wengi ni kwamba je, kiumbe kile ambacho kilikuwa juu ya nyumba ni kiumbe gani? Je, kwa upande wako unafikiri Mandy alifanikiwa kunasa viumbe gani hawa? Je, ni majini ama ni viumbe gani? Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alienda kutembea maeneo ya porini kwa ajili ya kutalii tu, na ndipo katika hali ambayo siyo ya kawaida, kijana yule akakutana na vitu ambavyo kiukweli ni ngumu sana kuweza kuvielezea, na ndipo alipochukua simu yake akaanza kurekodi. Tazama. Did you see it well? Je, kwa upande wako unaweza kutuambia hiki ni nini? Kijana huyo baada ya kufika hapo, na ndipo alipochukua simu yake akaanza kurekodi tukio hilo, maana alishangaa kuona vitu kama moshi ambavyo vimejigawa mafungu mafungu huku vikiwa vinaelea sehemu moja. Na swali ambalo la kujiuliza ni kwamba je, kama ni moshi kwa nini usipotelee hewani? Ebana, baada ya watu wengi kuitazama video hii, wengine walicomment wakasema kwamba hayo ni majini na wengine wakasema kwamba video hiyo imeeditiwa. Je, kwa upande wako unafikiri video hiyo imeeditiwa ama ni video ya kweli? Na kama ni video ya kweli, hivyo ni nini? We leave it to you. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na baba mmoja ambaye siku hiyo alienda kutembea na wanaye nje kidogo ya nyumba yao, huku akiwa anarekodi mazingira yote, na ndipo katika hali ambayo siyo ya kawaida, baba yule akafanikiwa kunasa kiumbe wa ajabu. Tazama ilivyokuwa.
Come on, guys.
What's that, Dad?
I don't. Let's go. Let's go back inside. Come on. Come on, guys.
Did you see kiumbe alichokinasa baba huyu? Siku hiyo baba huyu alikuwa anawarekodi wanaye wakiwa wanacheza maeneo ya hapo karibu na nyumbani kwao, na ndipo katika hali ya ajabu mtoto yule akamwambia baba yake hiko ni nini, na ndipo baba yule alipokiangalia vizuri kiumbe hicho, kiumbe kile kikaruka zake juu ya mti kikapotelea huko kusikojulikana. Did you see? Baba huyo baada ya kuona hayo, na ndipo akawaambia wanaye warudi ndani mara moja, kwa maana sio kiumbe wa kawaida. Je, kwa upande wako unafikiri baba huyu alifanikiwa kunasa kiumbe gani hiki? Maana ukikiangalia vizuri unaweza kusema ni kama ziwi ambayo tulikuwa tunahadithiwa pindi tulivyokuwa watoto, ama ukiangalia vizuri unaweza kusema ni kiumbe anayejulikana kwa jina la Bigfoot, ama ni kiumbe kama gorila hivi. Je, kwa upande wako unafikiri hichi ni kiumbe gani? We leave it to you. Hili ndiyo shimo refu zaidi lililowahi kuchimbwa na mwanadamu. Pindi walipokuwa wanaendelea na uchimbaji wa shimo hilo, ndipo kinasa sauti kilifanikiwa kunasa sauti za watu ambao walikuwa wakilia na kuomboleza. Yaani inasemekana kwamba walichimba mpaka kufikia karibu na jehanamu. Tazama. Sauti hizo ulizozisikia hapo za watu ambao walikuwa wakilia kwa fujo sana na kusaga meno ni sauti ambayo ilinaswa na kinasa sauti ambacho pindi watu waliokuwa wanachimba shimo hilo kwanza walisema kwamba walipofika kina kirefu zaidi walianza kusikia joto kali sana kiasi kwamba hawawezi kuendelea tena na uchimbaji huo, na ndipo walipoanza kusikia sauti hizo za ajabu zinazotoka huko chini ya ardhi. Je, kwa upande wako unafikiri ni kweli jehanamu iko chini ya ardhi ama iko wapi? Na wachimbaji hao ni kweli walifanikiwa kunasa sauti hizo za watu ambao walikuwa wakilia na kuomboleza ama sauti hizo zimeeditiwa? Sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako hapo kwenye comment. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama una enjoy video zetu na kama ndo mara kwanza kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi ziweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.